Kumbuka neno hili. Dhiki au matatizo sio adui yako, ni chombo cha Mungu cha kukufinyanga. Narudia. Dhiki au matatizo, napoenda kumaliza, kumbuka neno hili. Dhiki au matatizo sio adui yako, ni chombo cha Mungu. Andika Mungu kwa herufi kubwa, kukufinyanga. Ni chombo cha kimungu. Sikiliza, iwe unapita wapi, jua hichi ni chombo cha kimungu kinanipepeta, nitatoka tu, nitakuwa vizuri, nitakuwa imara, nitakuwa ni chombo cha kimungu kinachofaa, nitakuwa mwadilifu, nitakuwa mtu mtulivu. Baada ya kutoka hapa, baada ya kutoka kwenye tatizo hili, nitakuwa mtu mwingine tena. Sitafanya mchezo kwenye eneo fulani tena, kwa sababu hichi ni chombo cha kimungu. Najua nachukia matatizo, najua nachukia dhiki, najua nachukia changamoto, najua nachukia taabu, lakini jua kwamba hichi ni chombo cha Mungu cha kufanyaje? Cha kukufinyanga ili uwe mtu imara, uwe mtu mzuri. Mchana wa leo mimi sijui, au asubuhi ya leo, bado mchana hujafika sana. Asubuhi ya leo unapokuwepo hapa kanisani, unapoenda kumaliza mahubiri haya, hali unayopitia sasa, jua kwamba hicho ni chombo cha kimungu. Matatizo unayopitia sasa, taabu unayopitia sasa, jua kwamba hichi ni chombo cha kimungu. Kiwe kazi yake ni nini hujaielewa sana, wewe tulia, kaa kwenye hicho chombo, utatoka tu. Kuna mtu ameomba sana hapa, ameomba sana, amefunga sana, lakini ameshangaa tatizo bado haliondoki. Tulia kwenye chombo cha Mungu, utatoka. Na usiache kuomba, endelea kuomba, utatoka tu. Kwa sababu ni kichombo cha kimungu, kitakutoa tu. Utatoka ukiwa imara sana, ukiwa mzuri sana, ukiwa shupavu sana, ukiwa na tumaini kubwa sana, ukiwa na imani kubwa sana, ukiwa ni mtu ambaye ni jasiri, ambaye kwenye nyakati ngumu anapita. Usifikiri ujasiri unazaliwaga tu na maneno na kusoma soma tu. Ujasiri unazaliwa na matatizo na taabu na mambo mabaya. Ndio nafanya watu wanakuwa majasiri, hawaogopi, wanaenda mbele kwa sababu wamepita kwenye moto mkali wa matatizo. Simama kwa miguu yako.